To extend the same to Kiambu sub-county and also to Githunguri sub-county and Lari sub-county. We shall do proper mobilization so that we can be able to test the teachers, do all the tests. I came here purposely to be tested as a teacher.
Good health is life. And we know that with the management of the Kikuyu Life Care Hospital, that all our teachers' problems will be sorted out.
First of all, I was checked my weight, I was checked my height, if they are well, the MBBI, and I
Wa masomo bora. Mheshimiwa, tueleze kuhusu huu mpango wa masomo bora, nini kilikusukuma ukaanzisha huu mpango na umekuja kusaidiaje viwango vya elimu na masomo katika eneo bunge la Othaya?
Nimeshukuru sana kwa watu wa KTN. Tumekuja hapa leo kuangalia vile masomo inaendelea hapa Othaya tangu tuwakuja hapa tuchaguliwa hapa Othaya. Sababu ya mimi kuja kuingilia mambo ya masomo Othaya, Othaya unajua ni pahali ilikuwako na kiongozi alikuwa anapenda masomo sana, na wakati tulikuja hapa tukakaa chini hapa tukaona ile kitu inagusa mtu wa kawaida, ule mtu wa huko chini kabisa. Na sababu gani sisi tunachaguliwa kama kupewa nafasi hii ya kuongoza watu ni kuangalia maslahi ya ule mtu ako huko chini mashinani. Na wakati tulikuja hapa tuliona watu wengi hawana nguvu ya kulipia watoto wao karo, na mpaka wa leo tumeona rating shule yetu inaendelea juu, na hakuna mwanafunzi hapa Othaya anafukuzwa ama anaambiwa aende nyumbani, wote wanakuwa kwa shule. That ndio sababu tumekuja hapa kuangalia vile tumefanya mwaka moja na vile tunaenda mwaka huu tunaendelea.
Na, sawa, shukran sana mheshimiwa. Labda nizungumze na mwakilishi mmoja kati ya wale walimu wakuu ambao wamefika hapa. Utueleze jina lako nani, shule ipi na baadhi ya changamoto ambazo nyinyi mnakumbana nazo kama walimu wakuu wa hizi shule za eneo bunge la Othaya.
Asante sana. Jina langu ni Bwana Ngodho, mwalimu mkuu wa shule tangamano ya
Guka sana sana juu ya vyenye mheshimiwa amefanya kulipia hawa watoto karo. Kwa hivyo hawa watoto wanakaa shuleni, unajua wakiwa huko nje juu wamefukuzwa juu ya karo, huo ndio wakati nao wanatagamana na wale wanauza mihadarati. Lakini juu mheshimiwa nao ameingia, hatuoni hawa watoto wakiwa wengi sana. Wale hata tunasema kuna mambo ya mihadarati ni wachache na wanaendelea kupunguka. Lakini hii mpango ya mheshimiwa imeinua hali ya elimu Othaya sana. Hata hayo matokeo nao yale ya KCSE sasa hii tunasherehekea juu shule zote zetu zote zimeimprove. Kwa hivyo hata sub county imeimprove. Kwa hivyo tunapongeza mheshimiwa sana, na endelee na huo mwelekeo, tuinue hali ya elimu katika constituency ya Othaya. Asante sana.
Naam, shukran sana. Bila shaka huyo
Cheptoo Nairobi, ambaye ni mwasisi wa mashirika ya Environment Champions na Mothers Rebellion for Climate Justice, amekumbatia mfumo wa mbolea asilia ili kukuza michai, ndizi, mboga asilia, mihogo na mimea mingine kama njia mojawapo ya kulinda mazingira. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Naam, tunajia katika eneo bunge la Emgwen katika kaunti ya Nandi ambapo leo tutakuwa tunaangazia masuala yanayofungamanishwa na kilimo, na hii tutakuwa tunazungumzia masuala ya mbolea asilia, manufaa yake na jinsi inavyoleta manufaa kwa mimea. Kwa bahati nzuri nimekutana na Megan Cheptoo ambaye tu ni mmoja ama muasisi wa mashirika ambayo yanashughulikia masuala ya mazingira. Labda tupe mawili matatu hasa kuhusiana na manufaa ya mbolea asilia na hapa katika eneo la Kipsigak imekuwa na manufaa gani na wakazi wa maeneo haya wameyachukuliaje?
Okay. Kwa majina naitwa Megan Cheptoo, mkazi wa Nandi County, na mshirika wa Nairobi Environmental Club na Mothers Rebellion for Climate Justice. Shirika letu ni ya kuempower women on how to grow organically organic foods through organically methods, alafu na kuwa empower kuwa na nini chakula bora katika familia zao, watoto wao wakue kama wa grow up in a healthy lifestyle, ku prevent diseases like diabetes and cancer. Cancer has been a very bad menace for me personally and my family. Alafu ninataka hii mazingira nisaidie wakulima wa area yangu wajue Mikakati ambayo wanaweza kuweka available materials kama ya kondoo, hiyo nini waste ya kondoo na ya kuku na mulch.
Okay.
Yes.
Manufaa yake imekuwa ni gani kwa wakazi other than ku create ile awareness na kuwahamasisha? Mazao yamekuwa vipi tofauti na ule mfumo ambao walikuwa wamezoea kitambo?
Kumradhi mtazamaji kwa hitilafu hiyo ya sauti, tutarudi kwake baadaye Elvis Kosgei kuweza kusikia mahojiano hayo, ambapo anapozungumza na Megan Cheptoo ambaye ni mmoja ya wanaharakati wa mazingira ambaye anajihusisha na kilimo asilia akitumia ya kuzuia magavana kutotoa fedha za basari kutoka kwenye mgao wa kaunti. Seneta wa Kisumu Profesa Tom Ojienda amesisitiza kuhusu umuhimu wa kusawazisha matumizi ya fedha za kitaifa. Amesema hatua hii itahakikisha vitengo vyote vya elimu vitaimarika kwa kutenga rasilimali zinazostahili. Seneta wa Migori Eddie Oketch naye amesema fedha zinazotengewa mfuko wa basari na magavana zinafaa kutumika kuimarisha utoaji wa huduma bora hasa katika shule za chekechea na zile za msingi. Hatua hii imeibua hisia mseto.
Head teacher, if you are around, please come forward. Head teacher, wholeheartedly